Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 18 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza habari inayosema Makonda ajibu haya shambulizi la Lissu. Huyu ni Makonda ajibu haya kwenye shambulizi la Lissu. Lakini habari kubwa ni uamuzi mgumu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi, inasema uamuzi mgumu. Rais Samia agiza magorofa yote Kariakoo ya kukaguliwa kubaini ubora, ataka polisi kumhoji mmiliki wa jengo. Lakini wapangaji wasimulia wakilia hasara na mikataba, waliokufa wafikia 13 na majeruhi 84. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Huo ni uamuzi mgumu. Lakini baada ya mabasi ni zamu ya malori kuanza SGR ya mizigo. Baada ya mabasi ni zamu ya malori kuanza SGR ya mizigo. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini mambo tisa ya beba ilani ya ACT serikali za mitaa. Mambo tisa ya beba ilani ya ACT serikali za mitaa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge. Lina habari kubwa inayosema serikali kugharamia matibabu ya wahanga Kariakoo. Serikali kugharamia matibabu ya wahanga Kariakoo. Rais Samia aeleza masikitiko yake kuporomoka kwa jengo la biashara Kariakoo, athibitisha kutokea kwa vifo 13, majeruhi 26 bado wanaendelea na matibabu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Balozi Nchimbi, uokoaji Kariakoo ni shuhuda wa moyo wa Utanzania. Balozi Nchimbi asema uokoaji Kariakoo ni ushuhuda wa moyo wa Utanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Dr. Jabiri, TCRA imetoa leseni 38 kwa huduma muhimu kidijiti. Lakini kamati ya bunge yaridhishwa na utendaji kazi wa benki ya biashara Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Habari Leo na lenyewe lina nini kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele, inaanza na ukurasa wa 8, bilioni 25 kujenga makumbusho Ngorongoro. Bilioni 25 kujenga makumbusho Ngorongoro. Lakini Aweso atoa miezi miwili huduma za maji Kilindi. Hiyo ni habari ukurasa wa 20. Aweso atoa miezi miwili huduma za maji Kilindi. Lakini ukurasa 3 ni Samia atoa pole vifo 13 Kariakoo. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan atoa pole vifo vya watu 13 Kariakoo. Lakini kilimo ni shati safi ilivyobeba Samia G20 ukurasa wa 3 ndio habari inaendelea kwa kina. Kilimo ni shati safi vyambeba Samia ni huko G20. Lakini Tanzania yazidi kung'ara kidiplomasia, hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Na ACT Wazalendo yazindua ilani uchaguzi serikali za mitaa, hiyo ni ukurasa 3. Kuna habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele, jaji mkuu awataka mahakimu majaji kujiamini. Huyo ni jaji mkuu awataka mahakimu na majaji kujiamini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini serikali kuimarisha huduma za watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Serikali kuimarisha huduma za watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Lakini chukueni juhudi kukabili maambukizi ya VVU. Chukueni juhudi kukabili maambukizi ya VVU. Uokoaji Kariakoo umethibitisha umoja wa Tanzania. Huyu ni Dr. Nchimbi asema uokoaji Kariakoo wathibitisha umoja wa Tanzania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru na lenyewe habari kubwa zopewa kipaumbele, Rais Mwinyi akumbusha vijana kuthamini wazazi. Rais Mwinyi akumbuka vijana kuthamini wazazi. Rais Samia viongozi wa Ngorongoro kukutana. Rais Samia viongozi wa Ngorongoro kukutana. Lakini Rais Samia atoa maagizo mazito kufuatia ghorofa kuporomoka. Rais Samia atoa maagizo mazito. Shikamano wa Kariakoo wa mgusa Balozi Nchimbi. Huo ni mshikamano wa Kariakoo wa mgusa Balozi Nchimbi. Lakini Dr. Biteko awafunda wahitimu wa vyuo nchini. Dr. Biteko ahimiza awafunda wahitimu wa vyuo nchini. Lakini kesi ya mdaiwa kumchoma mkewe moto kuendelea leo.
Kesi anayedaiwa kumchoma mkewe moto yaendelea leo. Lakini Dr. Mpango awakaribisha wawekezaji uchumi wa buluu. Dr. Mpango awakaribisha wawekezaji uchumi wa buluu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Uelekeo kwenye habari zopewa kipaumbele inaandika mkutano wa G20 Brazil, Samia anakuana na matajiri duniani. Lakini waliokolewa fikia 75. Hayo ni maporomoko wa ghorofa Kariakoo, waliokolewa fikia 75. Lakini Jinping asema yu tayari kushirikiana na Trump. Huyo ni Xi Jinping, habari ya kimataifa, akubali kushirikiana na Donald Trump. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari inayosema kwenye gazeti la Mwangaza, Rais Samia aelekeza nguvu zote Kariakoo. Rais Samia aelekeza nguvu zote Kariakoo. Viongozi wa serikali waonesha mfano Kariakoo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwangaza. Ni baada ya janga la kuanguka kwa ghorofa. Sasa viongozi wote waonesha ushirikiano Kariakoo. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania Leo na yenye habari kubwa za kipaumbele inaandika kuboresha sera na kanuni za ajira ya iva. Lakini rufani zaidi ya 50,589 za wagombea za kubaliwa, huyo ni Mchengerwa. Lakini agizo la Dr. Samia la tekelezwa Kariakoo. Agizo la Dr. Samia la tekelezwa Kariakoo. Chadema kuwafukuta viongozi wa Fyatuana. Chadema kuwafukuta viongozi wa Fyatuana. Lakini ajali ya Tata Kluger Geita yaua mmoja kujeruhi 10. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Jamvi la Habari kwenye habari kubwa za kipaumbele ni ghorofa lililoanguka Kariakoo, majeruhi 84 na vifo 13. Rais Samia awaagiza waziri mkuu kuongoza timu ya ukaguzi wa majengo yote Kariakoo. Lakini atoa pole kwa wafiwa, ndugu jamaa wote walioguswa na tukio hilo. Lakini asema serikali itagharamia matibabu ya majeruhi na kuhakikisha waliofariki wanasitiriwa ipasavyo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini ni wajibu wa kila mmoja kushiriki katika kuhifadhi mazingira. Ni wajibu wa kila mmoja kushiriki katika kuhifadhi mazingira. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania na lenye lina nini, kuna habari kubwa ni ACT Wazalendo wazindua ilani ya uchaguzi serikali za mitaa. Lakini Samia agiza majengo yote Kariakoo yachunguzwe. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan ahimiza majengo yote Kariakoo yachunguzwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini sasa tukiangazia kwenye michezo kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tunaanza kuangazia gazeti lako la Machinga kwenye habari za michezo inaandika Ramovic aanza na mikakati Yanga. Huyu ni kocha mpya wa Yanga Africans, Ramovic aanza mikakati Yanga. Lakini kilichomng'oa Gamondi Yanga hiki hapa. Kilichomng'oa Gamondi Yanga hiki yopi. Hili ni gazeti lako la Machinga. Tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanaspoti lenye linaandika Fadlu hii sasa imekaa poa. Huyu ni kocha mkuu wa Simba Sport Club Fadlu asema hii sasa imekaa poa. Mwili wa King Kiki kuzikwa leo Dar es Salaam. Mwili wa King Kiki kuzikwa leo Dar es Salaam. Njia ya ubingwa Arsenal, kazi mnayo. Ramovic aanza mambo kiungo Spurs amtaja Diarra. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Sport linaandika Tausi ashtukia jambo Azam. Huyu ni kocha Tausi ashtukia jambo Azam. Gamondi awaibua makocha. Gamondi awaibua makocha. Dalali atuma Bumbwini awapa baraka Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sport. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo tunaandika tutamaliza kazi kwa Mkapa. Tutamaliza kazi kwa Mkapa. Nyota Tottenham amvulia kofia Diarra. Lakini Mwakinyo atamba kuipa heshima Tanzania. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini gazeti la Zanzibar Leo kwenye mchezo linaandika ligi kuu bara ilivyosimama utamu wake. Ligi kuu bara ilivyosimama utamu wake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Lakini gazeti la Uhuru kwenye mchezo linaandika Taifa Stars matumaini kibao kufuzu AFCON. Lakini hawa hapa wakali wa mabao England. Man City wakika kwa Haaland. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru.
Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kuna michezo linaandika Ibenge, Yanga imeimarika. Huyo ni kocha Ibenge asema Yanga imeimarika. Stars na Guinea ni kupona ama kufa kwa Mkapa. Ni kupona ama kufa kwa Mkapa. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Uelekeo kurasa za michezo. Na gazeti lako la Tanzania Leo na yenyewe kwenye michezo linaandika hawatoki Morocco aipania Guinea. Hawatoki Morocco aipania Guinea. Mwakinyo amshukuru Samia kwa motisha ya milioni 10. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania linaandika kwenye michezo, Taifa Stars kupata majibu ya kwenda AFCON kesho. Lakini timu ya Pete Tower yaonesha ubora mkubwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini tukiachana gazeti Taifa Tanzania, sasa tutakuwa tumehitimisha usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.